Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo nataka nikupe elimu kubwa ambayo elimu hiyo imebobea katika uganga wa jadi. Nitaka nikutambulishe kwamba katika uganga wa jadi tunazo hazina za vitu vya aina mbalimbali ambazo zinaweza zikawa ni msaada katika maisha yako, na elimu hizo tunaweza kushare katika chaneli hii ili na wewe iweze kuwa ni msaada wa kukusaidia. Itambulike kwamba katika elimu ya jadi tunaweza kufanya vitu ambavyo vitu hivyo vikawa ni ulinzi kwako, vikawa vitu hivyo ni kinga kwako dhidi ya uchawi ama maadui zako wanayekutafuta. Siku ya leo nataka nikupe elimu ya kuweza kuwafunga maadui zako wanayekutafuta kwa ubaya ili wasikutafute tena. Labda kama katika maisha yako imetokea kuna mtu mmekwazana ama kuna kitu umefanya, huyo mtu anakutafuta kwa ubaya, iwe kwa lengo la kukuzuru ama anakutafuta kwa lengo la kukuweza kukufanyia kitu ambacho kitakuharibia maisha yako. Itambulike katika uganga wa jadi ipo elimu na taaluma unayoweza kumfunga mtu huyo, kwanza asikutafute, pili hata kama anakutafuta asiweze kukuona tena. Na vitu ambavyo unavyoweza kuvifanya ni vitu ambavyo naweza kukuelekeza ukavifanya wewe mwenyewe, na mtu huyo hata kutafuta tena, na mtu huyo hata kama anakutafuta hataweza kukuona tena. Kama wewe kuna mtu ulimfanyia jambo kisha mtu huyo ukamkimbia na ukawa unaishi kwa hofu, unaishi kwa wasiwasi, kama labda kuna mtu ulimfanyia kitu ama kwa bahati mbaya ama kwa makusudi, lakini dhamira yako sasa ya ndani ina hofu ya kuonana na yeye, nikwambie kwamba hofu hiyo unaweza kuiondoa kwa kumfunga mtu huyo, kisha mtu huyo asikufuatilie tena. Na hata kama mtu huyo kama ulifanya jambo ambao ni kosa kwako, kwamba akikukamata aweza akakushtaki, ama akikukamata anaweza kukudhuru wewe mwenyewe, ama akikukamata anaweza kufanya kitu chochote kibaya, itambulike kwamba una uwezo wa kufanya kitu kifuatacho kama nitakavyokuelekeza, ambaye kitu hicho kikawa ni msaada katika maisha yako. Namna ya kuweza kufanya kumfunga mtu huyo, awe ni adui yako ama ni mtu uliyomtendea makosa, lakini wewe hutaki kukutana naye katika maisha yako tena mtu huyo, wala hutaki akutafute. Njia unayoweza kuitumia, kitu cha kwanza utatakiwa utafute mayai visa. Utafute mayai visa. Ninaposema mayai visa ni mayai yaliyokuwa yameatamiwa na kuku, yani kuku wa kienyeji ametaga, ameyalalia yale mayai, akatotoa mayai baadhi, kuna mengine akayaacha pale hakuweza kuyatotoa yakawa yameharibika. Hayo ndo tunayaita mayai visa. Utatafuta hayo mayai visa 7, alafu utatafuta na kufuli. Ninaposema kufuli ni zile kufuli zenye funguo ambazo zinakuwa zinafungia nyumba. Unatafuta makufuli kama yale 7, alafu unatafuta kitambaa cheusi almaarufu kama kaniki. Ukishapata vitu hivyo, unakwenda mpaka kwenye mti mkubwa, ama unakwenda mpaka njia panda, ama unaweza kwenda jalalani, sehemu ya kutupia matakataka. Unaweza kwenda mojawapo ya sehemu hiyo, na ukifika unafanya vitu vifuatavyo. Katika kile kitambaa cheusi utachukua yai visa, utaliweka mle, na kwanza kabla hujaliweka utachukua maka peni au kalamu ya aina yoyote, utaandika jina la yule mtu kwenye yale mayai yote 7. Kitu kingine utakachokifanya, utachukua lile kufuli pia hivyo hivyo kadhalika, utaliandika lile kufuli jina la yule mtu ambaye hutaki akutafute ama hutaki uonane naye ama hutaki uwasiliane naye tena. Utaandika majina yake, kisha utachukua kile kitambaa cheusi, utachana vitambaa vipande vipande 7. Utachukua yai visa la kwanza, utaandika jina lake, utaangalia linakozamia jua. Utasema, ewe yai visa kiviza uliovizwa kutoka kwa mama yako, mimi fulani bin fulani namviza fulani bin fulani, asinitafute, asinifate tena, wala asinione tena. Kama vile ulivyoachwa na mama yako kuku, na mimi namuacha mtu huyu asiweze kunitafuta tena. Utaliweka lile yai visa, alafu utachukua lile kufuli. Utachukua kufuli, ukishapata lile kufuli utaliingiza ile funguo yake ya kubania, kama ni funguo kufuli inayotumia funguo kubana, lakini kama ni yale ambayo unafanya kubana kwa kuliminya, basi utalinuia vile vile nao ukiwa unaangalia kule linakozamia jua. Utasema, mimi fulani bin fulani namfunga na kufunga wewe fulani bin fulani, usinitafute tena, usinifuatilie tena. Kama una deni anakudai na limekuwa deni hilo ni mtihani kulilipa kwako, pia unaweza ukatumia manuizi na kafara hii kumfunga hata mtu anayekudai asiweze kukufuata tena. Unakufunga fulani bin fulani, usiweze kunifuata tena, usiweze kunisumbua tena. Kama unadaiwa utanuia hivyo. Utafunga lile kufuli nalo utaweka kwenye lile yai. Kila yai moja kufuli moja utafunga kwa manuizi hayo, ukiwa unaangalia inakozamia jua, kwa kutaja jina la mtu ambaye hutaki akutafute. Ukisha yabana makufuli hayo pamoja na mayai pamoja, utachukua kitambaa kingine cheusi kikubwa, utayaweka yale mayai yote kwa pamoja, kisha utafunga fundo, itakuwa kama kamzigo kwenye kufuli kaliko kuwa na mayai viza 7 na kufuli 7, utafunga. Alafu zile funguo utazichomoa, utakwenda kwenye maji. Ukifika utanuia na kuacha kuanzia leo fulani bin fulani, unataja jina la yule mtu ambaye hutaki akufuate tena ama akutafute tena, kwamba nakutelekeza na kutupa hapa, usiweze kunifuatilia tena. Ukitupa hilo likizama kwa uzito ule kufuli na mayai viza, hakika huyo mtu hata kufuata tena, hata kutafuta tena, na hata kama ikitokea mtu huyo mmeonana, hata kukumbushia tena lile jambo.
Ambalo ulilolinuia kwa kumfunga katika yale makafara uliyofanya. Mpaka hapo naamini utakuwa umejifunza na umepata elimu ya kutosha juu ya kujiongoza wewe mwenyewe kwa haya ambayo niliyokuelekeza, kumfunga mtu ambaye ni adui yako, ama ni mtu anayekudani deni ambalo wewe unahisi sio la haki, ama unahisi deni na hasa deni la riba. Kama mtu anayekudai ni alikukopesha pesa ndogo, kisha ile pesa ikazaa ikazaa mpaka ikawa riba ambayo huwezi kuilipa, na kushauri ufanye haya, mtu huyo hata kufunga, hata kupata tena, hata kufuatilia tena ukimfunga, kwa sababu kwanza deni lenyewe kudai ni la dhambi na ni dhuluma, kwa sababu alikopesha kidogo kimeweza kujaa kulingana na kutokuda kulilipa. Kwa hiyo ukifanya hivyo, mtu huyo hata kufuatilia tena, hata kudai tena, na wala hata kusumbua tena katika maisha yako. Lakini pia hata mtu ambaye ulimfanyia makosa, kwa hiyo anakutafuta kufanyia kitu kibaya, ukifanya hivyo mtu huyo hata kutafuta tena. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki, na kuomba usubscribe channel yangu hii na uendelee kufuatilia vipindi vyangu hivi ninavyovitafuta, ninavyoviweka mara kwa mara. Lakini pia unaweza kunitafuta kwenye namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28 ama namba yangu nyingine ya 0763 38 18 85. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunifuatilia.